Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Moja kati ya vitu ambavyo ni haki ya Harmonize, moyo wa upendo, kujali na kusamehe pia. Yes, hapa hata iweje sidhani kama tunaweza tukabadilisha kitu hiki. Of course ni moja kati ya vijana ambao sawa anaweza kana mapungufu yake kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja anaweza kazungumza kwa namna ambavyo ameishi naye, kwa namna ambavyo amemfahamu, lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamekuwa karibu naye wanajaribu kudhihirisha na kuthibitisha moyo wake wa upendo, kujali, lakini pia na huruma. Hivi unaweza ukaamini kwamba ni moja kati ya watu ambao wanasaidia watu wengi sana bila hata yeye mwenyewe kumention hicho kitu. Mwijaku kathibitisha hilo, kapewa bonge moja la pesa ambazo twende mbele turudi nyuma, ye mwenyewe Mwijaku amethibitisha kwamba nimeenda hapa, nimekuja kuchota, lazima nichukue mpunga kidogo, maisha mengine yaendelee. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vilienea sana katika mtandao wa kijamii, watu wengi wakafikiria tofauti, lakini Mwijaku kanyoosha maelezo na akazungumza kile ambacho yeye kilimpeleka. Kwanza alishare video ambayo anamuonyesha akiwa na Harmonize, lakini pia akaandika kwamba msanii mkubwa Afrika Konde Boy Harmonize akiwa kwenye kasri lake. Anasema mwambieni Madevu nimekuja kuchukua kodi yake, aje kuchukua, asipige kelele ovyo mitandaoni tena, aje achukue madai yake yote ninayo hapa, pesa yake ipo, aje aichukue. Hii ilikuwa ni moja kwa moja ni majibu, ni taarifa kwenda kwa H Baba ambaye amekuwa akitangaza katika mitandao ya kijamii kwamba kazurumiwa, kuna pesa ambayo hajapewa na Harmonize na stuff kama hizo. So ilikuwa ni kama dongo hili kwenda kwa H Baba. Of course kazungumza mengi sana kwamba yeye itafikia hatua atamshtaki Harmonize mpaka apewe haki yake ya kushiriki katika nyimbo ya Attitude na stuff kama hizo. Lakini Mwijaku alizungumza nini? Hebu sikia kwanza hapa, nitakupitisha katika kile alichokiandika siku nyingine tena.
Kuvuta hiyo mzigo hapa na nimfundishe mambo, lakini nilichokifuata hapa, wewe utakayesema nimefuata kodi, nachukua kodi kweli. Wewe unasema nimefuata kodi, nachukua kweli kodi, navuta mambo yaende na familia kwa navuta zangu kodi, ndugu yangu, nikupuzie kwenye mkasri na ndevu zako.
Nikute maji au soda? Nikute maji au
Niletee bwana, mimi niletee maji na soda vote kwa pamoja. Sister Zuena anakuja, Sister Zuena. Nimekuja kuvuta hiyo, kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili. Tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima. Usitumie nguvu kuita unajua unafanya nini? Mimi ndio nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyoviva. Bwana mazoezi, unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi ya umeona? Yaani nifanya mazoezi mimi mwanangu. Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya Mwijaku na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu vimepumzika hapa. Chii! Raha mustarehe. Naondoka vizuri. Bwana hapa navuta. Niwaambie kabisa nimekuja kwa ndugu yangu, saiba wangu navuta. Niache bwana, nikushukuru sana.
Yes, huyo ni Mwijaku bwana, alidhihirisha wazi kabisa kwamba yeye, hiyo ni video ambayo amejirekodi akiwa ndani kwa Harmonize, ambako alithibitisha pia kwamba kilichompeleka kweli ni atavuta pesa. So mtu kupiga piga kelele, unajua namna ya kuishi na maboss na stuff kama hizo, akimaanisha H Baba ambaye ameonekana hivi karibuni kuwa ni mtu anayezungumza zungumza sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia asubuhi ya leo akaamka na post ambayo aliweka picha alizopiga na Harmonize, lakini pia akaandika fact: siku njema hukupa furaha katika maisha yako na siku mbaya hukupa darasa katika maisha yako. Jifanye mnyonge wakati ukiwa shujaa na jifanye shujaa wakati ukiwa mnyonge. Wakati wao wanaenda kulala, wewe fanya kazi. Wakati wao wameshtuka na kuanza kufanya kazi, wewe chukua amesema sabbatical leave, nenda kapumzike. Kwenye maisha kuna watu wanaishi salasala kama wapo New York, na kuna watu wanaishi New York kama wapo Kazuramimba. Here is the truth. Your situation is never permanent. It's what you make it. Life is solid. It's fluid. It changes. Anasema huu ni ukweli. Hapo mwisho kamalizia na lugha kidogo ya Kiingereza. Anasema hali yako si hali ya kudumu. Ni kitu ambacho unaweza ukakimudu kuondokana nayo. Anasema maisha si kitu yabisi, ni kitu kimiminika, huwa kinabadilika. Huyu ni Mwijaku ambaye ameweka hiyo posti pia nyingine akizidi kusisitiza umoja, ushirikiano, lakini na heshima kwa watu kama akina Harmonize. Of course kaweka wazi kabisa kwamba alienda kwa Harmonize na kavuta mpunga, hiyo iko wazi, na kathibitisha yeye mwenyewe kwamba hapa navuta. Of course amevuta na iko wazi kwamba tayari ameshaingiza mpunga wake na maisha yanaendelea. Anasema mwenyewe tofauti ya Mwijaku na vipenzi vya Watanzania wengine ni kwamba yeye anatumia akili na anajua namna gani ya kuishi na watu ama mabosi. Moja kati ya watu ambao of course mimi Mwijaku twende mbele turudi nyuma, na bangi zake zote na ujinga wake wote anaoufanya. By the way, asimaanisha anavuta bangi, msije nikanukuliwa kapata kesi kusema wewe Hatua TV wamesema unavuta bangi. No, napinga bwana, namaanisha tu akili yake zile. Si unajua sometimes akili yake size yake mwenyewe. So mimi nathamini zaidi maandishi ya Mwijaku kuliko mdomo wake. Of course huyu jamaa akitulia kuandika, wanaandika vitu ambavyo vina make sense, vitu ambavyo ni very logical, lakini ukimruhusu tu azungumze ndipo anapokuja kuharibu. By the way, Mwijaku, shout out to you, na ameweka wazi kabisa kwamba haijalishi ni mambo gani yanajitokeza, ni mambo gani yapo katika upande wake, yeye anachoamini ni kwamba anajua namna anavyoishi. Anasema nyie kama ni kusema semeni huko kwamba anasaidiwa, anapigwa kodi, na kweli amekuja kuvuta mpunga, maisha yaendelee. Anasema haijalishi ninyi mtazungumza nini ama mtafanya nini, lakini anaamini kwamba Harmonize ndiye msanii wake mkubwa, ndiye mtu ambaye anaweza akamtoa pale alipo na kumsogeza sehemu nyingine. Maoni yake ama mawazo yake hakuna yeyote anaweza kuyapinga, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni nchi huru na kuna freedom of speech, kuna uhuru wa mtu kuzungumza. Vipi kuhusu H Baba ambaye amemkalia kooni Harmonize, na je atamjibu nini Mwijaku mara baada ya hii video? Kwa vyovyote kuna jambo atalijibu. Ngoja tupite kidogo kwa H Baba tuone kamjibu nini Mwijaku, maana of course ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutana sana na sidhani kama anaweza akalinyamazia ili swala la jana, labda kama hajaliona. Ameweka video moja hapa, anasema ya jamaa akiwa anamsifia mwingine, anasema nimeangalia hii clip nimecheka sana, huyu mshikaji wangu yupo Roxy Mo Car Wash, anasema ni mcheshi kinoma noma, mimi napenda kucheka, napenda mtu mcheshi. Lakini pia kuna nyingine akaonyesha baadhi ya cameras akisema anasema akionyesha kwamba yuko location kwa ajili ya kushoot baadhi ya videos na stuff kama hizo. Lakini nyingine aliweka video ambayo inamuonyesha kijana mmoja akiwa anapigwa risasi, lakini kila akilengeshewa silaha katika kichwa chake risasi haitoki, na yule mtu anayejaribu akijaribu angani risasi inatoka, kila akijaribu upande wake haitoki, lakini akijaribu angani inatoka. Ndipo akaandika kwamba pale Mungu anapoamua kuwa upande wako ndivyo inavyokuwa hivi. So akimaanisha kwamba wale wote wanaojaribu kumpiga vita, lakini Mungu yuko upande wake H Baba, na hakuna jambo lolote litakalompata. Hii ni Hatua TV, acha ujumbe wako. Mimi naitwa David Mwakitalu, Instagram unapatikana kwa jina hilo hilo David Mwakitalu, DAVID Mwakitalu 1. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.